Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Na basi wakati huu nisichukue muda zaidi. Nimemwelezea mtumishi wa Mungu Joshua Sengeo pamoja na mke wake, na amekuwepo mara nyingi hapa, yeye ni mwenyeji, sihitaji maelezo zaidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu uweze kuleta maneno ya Mungu. Piga makofi anapokuja hapa mbele.
Saa Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi na bishop wetu Mchungaji Mbuke kwa kutuamini au kuniamini kwa siku tatu tangu Jumatano, Ijumaa na leo Jumapili. Na nishukuru pia uongozi wa kanisa, mama mchungaji pamoja na baraza zima la wazee, mashemasi, lakini zaidi wewe ambao umeketi mahali hapo pia ambao umetuwezesha kuwepo Jumatano na Ijumaa na leo pia. Kama alivyotangulia kusema askofu wetu kutoka Zanzibar, Mchungaji na Bishop Dickson, nimemfahamu kwa muda lakini hatukuwa tunafahamiana kwa karibu. Nimemshukuru Mungu sana kwamba tumekutana kwa karibu live sasa. Kwa hiyo tumeshare mambo mawili matatu, nimejisikia vizuri sana. Asante sana Bishop kwa kuwepo pamoja na sisi leo. Nimeambatana mke wangu. Ninaomba tu wengine pengine wamfahamu, wageni mlioko hapa, naomba atakuja hapa atasalimia, alafu atamshukuru Mungu kwa ajili ya maneno yake, alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema pekee aliyotupa kuweza kuwepo mbele zake na kusimama mbele zenu kwa ajili ya kulileta neno la Mungu kwenu. Wiki iliyopita Jumapili tulibahatika sisi kuingia baada ya tatu, na wale wa baada ya tatu nafikiri wanakumbuka tuliwasalimia tu. Lakini siku ya leo tuko mbele za Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu awabariki sana. Basi tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema pekee uliachilia katikati yetu. Asante kwa mafuta ya Roho Mtakatifu uliyoachilia ndani ya mtumishi wako Joshua, hata kuweza kusimama Jumatano, Ijumaa na siku ya leo ibada ya pili na hii ya tatu. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko katikati yetu akilithibitisha neno la Bwana katikati yetu. Yesu Kristo Mwokozi wetu ukiwa katikati yetu kulishuhudia neno lako likinenwa kwa ufasaha na kwa ujasiri mwingi kwa ajili yetu. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu utupe mioyo ya kupokea na kusimama na neno lako, tusije tukafananishwa na yule mtu mpumbavu aliyeijenga nyumba yake katika mchanga, wala yule mtu ambaye aliyejiangalia kwenye kioo na mara alipoondoka alijisahau. Bali Mungu, tukaliishi neno lako na kutembea na kuliinua na kulitukuza jina lako. Tunakushukuru kwa nafasi ya pekee. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako pekee ukaseme nasi, nasi tuko tayari. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Asante sana. Siwezi kurudia mambo ambayo tumejifunza, lakini nitakupa tu kwa ufupi kwa sababu muda wetu ni mfupi. Lakini tumejifunza kuhusu maajabu ya madhabahu kwa wale ambao walikuwepo. Wangapi walikuwepo siku ya Jumatano, Ijumaa? Asante. Lakini tumejifunza kuhusu maajabu ya madhabahu. Wapendwa, nimeelezea madhabahu nikasema kwamba ili madhabahu iwepo na iitwe madhabahu, lazima Mungu aliye hai awepo. Ninarudia tena, lazima Mungu aliye hai awepo, kwa sababu kuna madhabahu nyingine Mungu wao si hai, lakini madhabahu yetu sisi tunaiamini Lazima Mungu awe hai, awe ni Mungu ambaye utendaji wake unajulikana na unaonekana. Kwa hiyo huyo Mungu yuko hai. Tukasema pia yeye Mungu mwenyewe hawezi kuzungumza moja kwa moja na sisi, ila anaweza kuzungumza na wewe nyumbani kwa njia ya neno, anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto na mambo mengine, lakini kwa hapa kwenye kusanyiko huwa anamtumia mtumishi wake. Kwa hiyo kwenye madhabahu lazima mtumishi yule ambaye ameteuliwa na Mungu lazima awepo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtumishi wake awepo ambaye atasimama na kuzungumza kwa niaba ya Mungu. Na hasa kusudi kubwa kwa nini awepo ni yeye anayeleta yale mambo ya mbinguni kukuletea wewe kulingana na mambo unayoyapitia au maisha ulionayo. Yeye anapewa huo mzigo ili kuachilia kwako hayo mambo yalete wale mambo, changamoto unazopitia yalete mabadiliko kwa kupitia neno la Mungu ambalo mtumishi atakuwa anazungumza kwenye madhabahu hii. Nikasema kwamba hata mimi ninaposimama hapa ninasimama kwa niaba ya mteule yule ambaye amewekwa kwenye hii madhabahu. Yeye ndiye amenyoshea mkono akaniambia, sasa simama, manake Mungu ameweka neno ndani yako kwa ajili ya watu. Hapa nasimama kwa niaba yake, lakini yuko mtumishi hapa na nyinyi mnamfahamu, ni mchungaji wenu kiongozi, Mchungaji Mbuke, ambaye yeye anapaswa kuwepo hapa kulinena neno la Mungu ambalo Mungu huwa anampa mara kwa mara kwa ajili yetu sisi wote. Sasa tukasema pia kwenye madhabahu ili iendelee kukamilika lazima wewe uwepo kama mfuasi wa Kristo, wewe uliookolewa kwa damu ya thamani, wewe ambaye huko mchana wa leo uko mahali hapa, wewe ni mtu muhimu kukamilisha kwamba madhabahu iwepo pia. Kwa hiyo unapokuja hapa umekuja sehemu sahihi ili huyu mtumishi aliyepewa hiyo dhamana aweze kuwakilisha yale mambo mbinguni. Jambo la mwisho ili madhabahu ikamilike ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Lazima kwenye kuhitimisha sasa kuwepo na sadaka, kuwepo na matoleo. Nikaeleza vizuri sana, siwezi kurudia, kwamba hayo mambo manne, kwamba Mungu aliye hai awepo, awepo mchungaji aliyeteuliwa, tukasoma na maandiko, lakini pia uwepo wewe, alafu uje na kile kitu kizuri mbele za Bwana, uje na sadaka yako. Lakini nikaeleza kazi ya madhabahu kwa haraka, nikasema kazi mojawapo ya madhabahu, baada ya kuwepo madhabahu, kazi mojawapo ya madhabahu yoyote iliyo hai ambayo Mungu wake ni hai, lazima kupeleka injili. Jambo la kwanza ya madhabahu yoyote lazima ipeleke injili. Ndio maana nikasema iko madhabahu hii tunakutanika wote, Mungu anasema nasi kupitia mtumishi wake, lakini ndani yako pia ukiwa peke yako wewe una madhabahu ulioibeba. Ndio maana Yesu Kristo, Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wamefanya makao kwangu, wamefanya makao kwako. Kwa hiyo hata wewe una madhabahu. Lakini tukija kwa ujumla wetu hapa, anayesimama hapa kwa niaba ya Mungu ni mchungaji kiongozi au mchungaji aliyeteuliwa kwa siku hiyo kusimama mahali hapa. Bwana Yesu. Sasa lazima madhabahu yoyote ambayo Mungu wake ni hai, kazi yake moja ya kwanza, ziko kazi nyingi ya madhabahu, kupokea uponyaji, uzima, kubarikiwa, lakini kazi mojawapo ya kwanza ni kupeleka injili. Ni kupeleka injili kwa watu ambao hawajafikiwa, ni kwenda kwenye eneo la umisheni, ni kuwatembelea wajane na yatima, yani kuwaleta hayo makundi, kuhakikisha kwamba ndio kazi ya madhabahu. Ukikuta madhabahu yoyote haifanyi habari ya injili, haifanyi habari ya umisheni, haina kuwajali watu wadhaifu kama yatima, wanyonge na yatima na wengine wote ambao wana uhitaji, ujue hiyo madhabahu si hai. Kwa hiyo tuliona kazi moja kubwa ni lazima hiyo madhabahu iwe inapeleka injili kwa wasiofikiwa. Ashukuriwe Mungu, hapa ninaposimama madhabahu yenu inapeleka injili. Madhabahu yenu ni madhabahu ya umisheni. Madhabahu yenu inajali wajane na yatima. Kwa hiyo sasa mko sehemu sahihi. Hiyo nataka nikuhakikishie, kwa sababu ndio kazi mojawapo ya madhabahu. Sasa sitaki kwenda ndani zaidi, ila madhabahu yoyote inaopeleka injili. Niliwaonyesha hivi, Petro akamuuliza Yesu. Nilizungumzia Jumatano na Ijumaa. Petro akamuuliza Yesu, akamwambia tumeacha vyote, manyumba, wazazi, ndugu, vyote vya thamani, tukakufuata wewe. Sisi tunapata nini? Petro akamuuliza Yesu.
Sikiliza, naomba kunukuu hiyo mistari inayotoka kwenye Marko 10 ambayo nilisoma Ijumaa. Marko 10 mstari ule wa 29 ili unielewe vizuri, na mstari wa 30. Nisikilize kwa makini. Marko 10 mstari wa 29 na mstari ule wa 30. Biblia inasema, Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu, yani kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili. Nukta hapo. Yesu anaongea, maana ni swali ameulizwa na Petro kama nilivyokuambia. Mstari wa 30 anasema, ila Yesu anaendelea kujibu, atapewa mara 100 sasa wakati huu. Kwa hiyo unaona, mtu yeyote ambaye anapeleka Injili au madhabahu yote anapeleka Injili, yeye huwa mambo yake yanazidishwa mara 100 sasa. Na kwa nini nakufundisha kuhusu madhabahu? Ni kwamba tumekuwa wanyonge sana, yani hatuna ile nguvu hasa kwenye kupeleka Injili, fedha au kwa vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukatumia kama magari na vitu vingine. Ndani ya kanisa unakuta watu hawana huo mwamko, hata kama vipo hawana huo mwamko wa kupeleka Injili. Lakini hapa Biblia inaeleza vizuri jinsi ambavyo tukitoa vizuri, kwa kuwa tumeacha vyote hivyo na tukafanya vizuri kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya Injili, sisi ndio watu wa kuzidishwa mara 100. Ina maana kama una biashara, ina maana kama una kazi, ina maana kama una jambo unaloshughulika nalo, wewe ni mtu wa kuzidishwa mara 100 ili uzidi kitu kwa ajili ya kupeleka Injili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani kuna kaufunuo hapo mpendwa. Kwa lugha nyingine, kama wewe upeleke Injili, ndio tunarudi kwenye wale watu wanaobarikiwa kwa kiwango cha 30, wanabarikiwa kwa kiwango cha 60. Hao ndio hawapeleki Injili. Lakini yule ambaye au madhabahu ile inayohusika na kupeleka Injili, huyu mtu anazidishwa mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuzidishwa mara 100? Sasa swala hapa ni tuje kwenye kazi maalum ya madhabahu, kazi mojawapo ya madhabahu, ili tutoe, tufanye, tuenende wenyewe, tukashuhudie, tuwalete watu kwa Kristo. Wewe ni mtu wa kuzidisha. Ukikuta mtu anashuhudia yeye binafsi, anatoa fedha yake iende kwenye Injili, anafanya chochote kile kwa habari ya umisheni, huyo mtu ni wa tofauti wapendwa, hata maisha yake. Hayo ndio mambo ambayo tulichimbua chimbua tukaja nayo mpaka leo. Lakini leo naomba tuende kwenye somo la leo kwa ufupi na kwenda kumalizia. Wakati mwingine Mungu akitupa neema tutaendelea. Leo ninaendelea na somo hili la maajabu ya madhabahu, lakini katika kipengele kinachosema kuishi katika mazoea. Maajabu ya madhabahu ndio ilikuwa nani yetu, lakini kipengele ambacho leo nakizungumzia ni kuishi katika mazoea. Waamuzi, tutasoma kitabu kile cha Waamuzi mlango ule wa 20 mstari ule wa 18. Andika pale Waamuzi mlango ule wa 20 mstari wa 18. Nataka nikueleze kitu kifani hivi, naomba unisikilize kwa makini kwa sababu nina muda mfupi tu tutamaliza. Kwenye kitabu hiki cha Waamuzi ninakwenda kukuonyesha kwa habari ya ndugu wawili. Kuna Israel na kuna Benjamin. Kuna bwana mmoja ambaye ni Mlawi. Huyu Mlawi alimuoa mwanamke ambaye ni Zuria au Suria wanaita, sijui Suria au Zuria, mtu ambaye alikuwa kahaba. Sasa yule mama akachepuka kwenye ndoa yake, akamsaliti yule baba, kwa hiyo akachepuka, akaenda kwao. Nakueleza hivyo ili kwa sababu sasa wewe sijui kama ni msomaji vizuri wa Biblia, nisingeenda huko zaidi kama ungekuwa unajua hiyo story, ili uelewe naenda wapi. Alipochepuka kwenye ndoa akaenda kwao kwa baba yake, akakaa miezi 3, Biblia inasema. Huyu ndugu akamfuata mkewe kwa baba mkwe. Akaenda kule wakafanya walivyofanya na nini, kuombana msamaha, wanarudi sasa njiani. Kurudi wakalala sehemu moja inaitwa Gibea, walipo, ambayo iko kwenye eneo la Wabenjamin.
Walipolala pale tena usiku wakavamiwa na, kama huku tungeita wakora, sijui tungeita nini, lakini wakavamiwa na watu waharibifu, wakambaka tena yule mama mpaka akafa. Ujue tu uovu unafuatilia wapendwa. Uovu ni mbaya sana wapendwa. Huyu mama alishaharibu kwa mume wake. Sasa mume wake amemfuata kumchukua. Njiani wanarudi kwa mume wake, wanakutana tena na shida nyingine. Huyu mama tena akabakwa na watu wa Gibea mpaka akafa. Anarudishwa pale saa 11 alfajiri, Biblia inasema akaangushwa kwenye kizingiti cha nyumba. Mume wake anafungua mlango namna hii kwenye nyumba ambayo walikuwa wameomba kukaa pale kujihifadhi mpaka asubuhi, anakuta maiti ya mke wake. Akashikwa na hasira yule bwana, akaamua kumkatakata mke wake vipande 12, Biblia inasema sawa sawa na makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo akachukua vile vipande 12 akatupa kwenye nchi ya Israeli kule. Waisraeli walipoona wakaamka wakasema nini kimetokea? Wakaenda kumuuliza yule baba. Akasema bwana, sasa muamue. Nimepita kule kwa Benjamin, kwa ndugu zenu huko, kwa ndugu zako, na yeye wametutendea hivi. Na nikaamua kumkatakata umama ili sasa mfike mahali muamue cha kufanya. Waisraeli ambao ni ndugu na Benjamin wakaamka wakatuma watu wachache kwenda kuwaomba kwamba wale wa Benjamin ambao wamefanya hicho kitendo wakamatwe, waadhibiwe wao peke yao. Wa Benjamin wakamwambia wana wa Israeli hatukubali. Waliposema hatukubali, ndio tunakuja kwenye mstari wa 18. Biblia inasema hivi: basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamin? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunafuatana pamoja. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 20 mstari wa 18. Basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamin? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Baada ya wana wa Israeli sasa kuona na mtu wao na kuna damu imemwagika na inaweza kaleta madhara kwao, wakaona lazima wapigane na wa Benjamin kwa sababu walikataa kuwatoa wale waliofanya kile kitendo cha kumbaka yule mama. Kwa hiyo vita vikatangazwa. Lakini kinachonifurahisha, kitu cha kwanza ambacho wapendwa wengi hatu, iko hivi: hawa watu wa Israeli wakaja madhabahuni. Betheli ni madhabahu ambayo kama nyie ni wasomaji vizuri wa Biblia, Betheli ilikuwa inaitwa Luzu wakati huo. Wakati Ibrahim alipoenda pale akatengeneza madhabahu pale pakaitwa Betheli badala ya Luzu. Kwa ile madhabahu iliendelea kudumu kwa wana wa Israeli, wakawa wanaenda pale kwa maombi na kwa kumuuliza Mungu, na hawa wakaenda na wao kumuuliza Mungu, nani atangulie kwenye hizi vita? Maana kuna jambo limetokea. Mungu akawaambia wana wa Yuda watangulie. Wapendwa, kwa nini nataka uelewe hiki? Ni muhimu sana, maanake Wakristo wengi wamekaa kwenye mazoea. Wewe unataka kufanya kazi fulani, wewe unataka kufanya biashara fulani. Watu wengi huwa hawaji kuuliza kwenye madhabahu. Watu wengi hawaji kuuliza kwa Mungu wao. Hawaulizi Mungu kwamba je, niende nikafanya hii biashara? Je, niende nikaolewe na huyu mume? Je, niende nikaolewe na huyu mke, nikamuoe huyu mke? Hakuna mtu anayekuja kwenye madhabahu kuulizia. Tunajifanyia mambo katika maisha ya kuzoea, tumezoea, tunaona ni kawaida, na hii italeta turudi kwenye udini, ambapo ni makosa makubwa. Itatupeleka turudi huko. Swala kuja madhabahuni kuuliza ni la muhimu na ni la msingi na lazima lizingatiwe. Kwenye maombi yako mahali nimekuambia wewe una madhabahu ndani, hata usipokuja hapa unaweza ukakaa ndani ukamuuliza Mungu, niende kwenye jambo hili, nifanye jambo hili, Bwana uko pamoja na mimi, utakwenda pamoja na mimi?
Hicho ndio walichofanya wana wa Israeli, kuuliza Bwana nani atangulie? Wakajibiwa Yuda atangulie kwanza. Mstari wa 19. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na wa Benjamin. Nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Mstari wa 21. Wana wa Benjamin wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Unaona kitu kilichotokea? Wamekuja kumuuliza Mungu kwenye madhabahu Betheli. Wameambiwa nani atangulie, Mungu amewaruhusu Yuda watangulie. Wamepanga vita, na ujue wana wa Israeli hawa wanajeshi walikuwa, Biblia kusoma hapo nyuma utaona watu 400 walikuwa ni watu wa silaha ya panga zile, yale majambia yale wanasimama nayo, ni watu wako vizuri, wamepata training ya kutosha kwa ajili ya vita. Sasa wanakwenda kupigana, wenzao wa Benjamin wakaja ambao ni waovu, ndio waliofanya uharibifu wote wa kumuua na kumbaka ule mama. Wanakuja kupigana na watu ambao Mungu amewaruhusu, wanapigwa wao. Wale ambao Mungu amewaruhusu wanapigwa wao, zaidi ya watu 22,000 wakafa kwenye hiyo vita, na wakati Mungu amekuruhusu. Nikasema asubuhi, ndivyo ilivyo leo ndani ya kanisa. Kuna vitu unakuja kumuuliza Mungu, unaona kabisa kuna amani ya kufanya hili jambo, lakini unatoka kwenda kufanya hicho kitu, unakutana na vita, unakutana na misukosuko. Hivi wewe kama ingekuwa ni wewe unakutana na misukosuko kama hiyo, ungefanyaje? Kwanza ungeanza lawama, ungeona kanisa limepoa, ukiona unaweza ukasema pia haya mambo yanayozungumzwa na kufundishwa sio kweli. Lakini wapendwa, sivyo. Mungu yeye kama Mungu anajua anachokifanya, na haimbadilishi watu wote kufa hao, haimbadilishi Mungu, atabaki kuwa Mungu. Shida itakuwa kwako na mimi tutakavyonungunika kwake, tunazidi kujiongezea matatizo zaidi badala ya kutatua tatizo. Uwe na taarifa, wakati umeomba Mungu na Mungu akakuruhusu, ikitokea jambo lolote la kizuizi kwako wakati unatekeleza hilo jambo, usiogope, usinungunike, usianze kulaumu. Biblia inasema wana wa Benjamin wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Mstari wa 22 anasema, lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu. Haleluya! Wao walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza, wakagongeana. Nilikuwa nasoma asubuhi habari Biblia neno, yaani kama ni watu ambao wakashangiliana kwamba tusiogope, hapa tutapenya, pamoja na watu wetu 22,000 kuuawa, lakini hapa tutapenya. Hawakukata tamaa. Kwa lugha nyingine, hawakumnungunikia Mungu, kumlaumu Mungu kwamba mbona ulisema Yuda watangulie, mbona tumepigwa, watu wameangamizwa 22,000. Jamani, watu 22,000 sio kidogo. Ni vitu vingapi vya kwako wewe vimeharibika? Ni vitu vingapi ambavyo umevipoteza? Muda ulioishi mpaka leo bila majibu ya tatizo lako, labda ugonjwa, labda kukosa mtoto, umechukua muda gani kukosa mambo hayo? Wana wa Israeli wanatutia moyo asubuhi ya leo kwamba tusilaumu, tumwangalie Mungu kama Mungu. Yeye hajaishiwa, yeye hajalishwi na watu kufa. Anakuangalia wewe, nini utaamua, nini utakusudia. Kumbuka haya mambo ni ya kiroho. Ndani ya moyo wako unaamua nini? Hawa wakaamua kujitia moyo, wakajitia nguvu, wakasema tupange vita mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakapanga vita mara nyingine. Sasa hapa anaendelea, anasema wana wa Israeli, mstari wa 23, wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Sasa hapa wakaenda tena mbele za Bwana ile siku ya pili, wakaenda mbele za Bwana hata jioni. Tena wakaongeza na kitu kama kilio, wakawa za Bwana. Kumbuka kuna watu 22,000 wamekufa. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamin ndugu yangu? Bwana akasema, Mungu Bwana alivyo, akasema, haya, kwaeni muende kupigana naye. Mungu akawaruhusu tena mara ya pili, akamwambia nendeni. Kuna kitu Mungu anatafuta kwa huyu mtu. Kuna kitu Mungu anatafuta kwa hili kundi la wana wa Israeli. Kwa sababu kumbuka, hawa wamefundishwa na sheria kina Musa, kina Joshua pia wamewafundisha, wamejifunza kutoka kwa Abraham, Isaka na Yakobo. Kuna vitu Mungu anajua hawa wanafahamu. Torati iko pale, kwa nini wasifuate? Kwa nini wanakiuka? Ye Mungu akatulia kama Mungu. Leo madhabahu hii imeshazungumza na wewe mambo mengi. Leo sifundishi na kuelezea tu, kwa sababu kama ni kuandika, wapendwa, kwenye notes zenu hizo mmeandika. Yaani mpaka mmerundika kule nyumbani, kitabu kimejaa, daftari mmerudisha hapo, lakini mabadiliko ya maisha hayaonekani. Kwamba mnafanyia vizuri hayo masomo hakuna, hatuoni. Unajua, kwa mfano ingelikuwa sisi kama kanisa la mahali pamoja kama hapa tuna ibada tatu, tungekuwa tunafanya vizuri kwenye eneo labda la sadaka, la umisheni, hata michango usingekuta. Watu wangekuwa wanatoa mafungu ya 10 vizuri kwa uaminifu, kadri mtu anavyopata unaleta kwa uaminifu, baraka zingekuwa nyingi kwenye madhabahu, wala usumbuliwi, kwa sababu vitu vipo hapa. Na kadri madhabahu inavyopokea vizuri ndivyo watu wake pia wanavyobarikiwa. Ndivyo hivyo inavyoenda. Sasa mambo mangapi umewahi kusikia hapa madhabahuni? Kwa hiyo Mungu anajua hawa watu wamefundishika, wanajua Torati, wanajua wakati wa Musa, wanajua wakati wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wanajua mambo yaliyopitia. Kwa hiyo wao wanapomuuliza Mungu, Mungu anasubiri tu, haya nendeni, alafu aone nini mtafanya. Sikiliza walivyoenda siku ya pili. Basi wana Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamin siku ya pili. Benjamin alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000. Siku ya pili wakapigwa tena watu 18,000. 40,000 wana wa Israeli wamekufa. Hawajatenda dhambi. Waliotenda dhambi ni wa Benjamin. Lakini adhabu wanayekutana nayo, shughuli waliopewa, watu 40,000 wamekufa. Wewe ungefanyaje hiyo siku ya tatu? Ungehama kanisa? Ungemlaumu mchungaji? Ungemlaumu mama mchungaji? Mzee wa kanisa? Yaani ungelaumu, ungetengeneza namna fulani tu ya uharibifu ili uonekane wewe una haki. Sikiliza. Hiyo siku ya pili wameangamizwa 18,000. Sasa mstari wa 26 ndio ujumbe wangu kwa hapa, kwamba mstari wa 26, ndipo wana wa Israeli wote, wana wa Israeli sasa wote pamoja na wale wanajeshi. Yaani ingekuwa nyumbani kwako ni wewe na familia, mke na majirani na msichana wa kazi wote. Sikiliza. Anasema hivi, wakakwea wakaenda Betheli wakiwa wanalia, wakaketi hapo mbele za Bwana siku hiyo. Wakaongeza na jambo lingine, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka. Sasa unasikia hiyo? Hapa walipokwenda kwa namuuliza Mungu kwamba nani watangulie, hawajaenda na sadaka, hawajafanya maombi ya kufunga, hawajafanya chochote. Na Mungu anawaambia nendeni tu, maanake mnajua mnaopasha kufanya. Mimi ndiye Mungu. Mbona mnifanyie yale yanayopasha kufanyika kutoka kwako, ili na mimi nitende kutoka kwako, nikufanikishe njia zako, nikupe ushindi. Mbona hujatenda? Hapa sasa ndo wanakuja kupata akili. Anasema hivi, ndipo Wanaisraeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa, namba 1 hiyo, na sadaka za amani, namba 2, mbele za Bwana. Wamefunga, wamelia, wakachukua sadaka nzuri kwa Mungu wao, wakaweka kwamba Bwana, hii ni sadaka kuteketeza, usikie harufu nzuri, Mungu tukumbuke. Umesikia hiyo smell? Umesikia hicho kaharufu?
Alafu wakamwambia Mungu haitoshi. Wakachukua sadaka nyingine ya amani wakaweka kwenye madhabahu. Unaona? Hawa watu sasa ufahamu wao umefanyaje? Umerudi. Maanake unapokuja kwenye madhabahu wapendwa, madhabahu ukishafika hapa kanuni yake unakuja na hayo maombi vyema. Nimekuambia ili madhabahu hiyo imekamilika au hiyo ibada ya madhabahu hiyo imekamilika, kuna mambo mangapi? Mungu aliye hai, mchungaji huyu aliyewekwa au kuhani aliyewekwa, mshirika huyu anayekuja kulia na sadaka. Sasa hapa Mungu aliye hai amepatikana, kuhani naye amepatikana. Kwa vipi? Nisikilize sasa. Mstari wa 27 anasema, kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana ambaye alikuwepo, Mungu aliye hai alikuwepo, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwa huko siku hizo. Sanduku la agano ndio madhabahu iko pale. Mwanzoni walikuwa ioni, wamefungwa, wamepigwa upofu, na ndio maana wakaingia kwenye shida. Kwa hiyo wakaona shida siku hiyo hapo sasa, wakaona nani? Wakaona mabadiliko kwamba kwa sanduku hili sasa wameona madhabahu. 28 anasema, na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku, huyo kuhani ambaye ndo alikuwa na hudumu kwenye hiyo madhabahu, wakamuona na ikaandikwa. Unaona kilichotokea? Kwa hiyo sasa Mungu aliye hai yupo, Finehasi kama kuhani yupo, madhabahu ya Bwana kama ile sanduku la agano lipo, na sadaka imetolewa, na washirika wale wa wana wa Israeli walikuwepo. Sikiliza majibu ya Mungu sasa. Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo, akasema, je, nitoke tena niende nikapigane na wana wa Benjamin ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kwaeni, kwa kuwa kesho. Akaongeza sasa, Mungu ameshapata harufu nzuri, ameona watu wamemuelewa, wametoa na sadaka kwa moyo wa kupenda pamoja na maumivu walionayo. Kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mkononi mwako. Kwa kuwa kesho nitawaweka mikononi mwako wana wa Benjamin. Sasa nendeni kwenye hiyo vita, niko pamoja na ninyi, nitawatangulia, nitasimama pamoja na ninyi. Lakini wamekuja kugundua hayo mara baada ya kupoteza watu 40,000. Wapendwa, tumekuwa tukipoteza muda mrefu ndani ya kanisa la Mungu. Tumekuwa tunakaa kwa mazoea huko nyuma. Ndio maana nikaweka hicho kipengele, tunaishi ndani ya nyumba ya Mungu kwa mazoea. Huna kitu unafanya, ujishughulishi, madhabahu haikutambui, hawaoni. Yani wewe unakuja hapa kama show. Sisi wa Pentecost hapana. Mimi nimekaa kwenye hii nani dhehebu letu, au niseme nini jamani? Huu mkutano wetu wa Assemblies of God kwa miaka 32 sasa. Ninapenda kwa sababu ya mafundisho yake yaliyo hai. Kwamba upashe kuja hapa unakaa tu unatazama wengine. No, unakuja hapa una wewe sasa umeokolewa kwa damu ya Yesu. Ni kweli umesamehewa dhambi zako, lakini kuna vitu vingine vya kuvunja, vya kuharibu unapowajibika kwenye madhabahu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinadondoka, vinaachiliwa. Mafanikio yako yanaendelea kukua siku kwa siku unapojishughulisha na kukimbilia madhabahu ya Bwana katika taratibu hizi ambazo Mungu ameziweka. Na ndio maana tunahangaika kwa watu wengine mbalimbali. Unakaa uhudumiwe tu. Kwa hiyo lazima uende kwingine unakotaka kwenda. Lakini wapendwa, sisi tukiwa mstari wa mbele kwamba hatukai tena kwa mazoea, tunajishughulisha kwenye madhabahu ya Bwana, ni lazima Bwana atutokee. Mimi kabla sija Mwanza, mapema mapema tu, wakati tunakuja kwa huduma labda kwa haya na nini, nadhani wengine mnakumbuka, ilibidi nitoe sadaka yangu nzuri Mwanza, na hasa kwenye kanisa hili, ili ardhi ya Mwanza inikubali, ili nipate kibali mahali hapa. Mchungaji wetu anafahamu. Kwa hiyo kuna mambo tumeyafanya. Watoto wangu walivyohamia Kahama kule, nimefanya kitu ili wale watoto kule, ardhi ya kule na maisha ya kule ya wakubali wale vijana kwenye biashara na kwenye kila kitu. Kwa hiyo nikatafuta kanisa la kuwekeza kwa habari ya Injili, ili tu uzao wangu utakapokanyaga ardhi ya kule, wasipate magonjwa, wasiharibiwe, wasiingiliwe, wasivutwe na mambo ya dunia, kwa sababu kuna kitu kinanena kwenye ile ardhi. Sasa mpendwa, wewe kama unakaa tu ujishughulishi, na kesho wengine hapo ni mabinti na nyewe wengine ni wavulana, mnatarajia hao.
Ndio wakati kwa hivyo hivyo kidogo, kwa nguvu zako, kwa muda wako, kujitoa kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu kuna kitu unakiandaa na kukijenga cha mbele kwa ajili ya watoto wako. Wapendwa, sisi tumeitwa kutumika kwenye madhabahu. Wakati nawafundisha habari ya utoaji wa sadaka, nikasema hivi, mimi huwa na ushirika na Mungu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Naenda petrol station, ninajua natakiwa kutoa sadaka. Kama natakiwa kuingiza mafuta ya 50,000, naweka ya 45,000. Nachukua ile 5,000 naweka kwenye bahasha. Hiyo siku nimekuwa na ushirika na Mungu. Kama ilikuwa ninywe chai vikombe viwili na kunywa kimoja, hiyo hela naweka kwenye bahasha. Kwa nini? Nataka Jumapili nikija kanisani nije kifua mbele, nina kitu kizuri ya kutoa mbele ya madhabahu. Na lazima itoke kwangu kwenye maisha yangu ya kila siku. Sasa mpendwa, ukikaa hivi lazima uvamiwe. Lazima hizi vita vya namna hii vitokee kwako. Lazima kushindwa kuwepo. Lazima kukata tamaa kuwepo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye analeta watumishi mbalimbali kwako akukumbushe kwa habari ya kudili na kujiconnect na madhabahu yako ili ikutambue, ili ikujue. Wapendwa, ni hivi, utakuja siku hapo na uhitaji hapa kwenye madhabahu hii. Kama wewe ni mkaaji wa hapa, utakuja hapa. Mungu anachofanya ni wa haki. Anachoangalia, nani anaomba huyo? Ni Joshua. Aha, anaomba nini? Anaomba labda kupata kitu fulani cha thamani. Anaangalia, hivi kweli ni nini nilichokifanya ambacho kinaweza kukaribiana na thamani hiyo kwenye madhabahu? Anahitaji uponyaji. Nini umekifanya kwenye madhabahu ambayo kitamgusa Mungu ili sasa na yeye ashawishike, aone kweli hata nikiachilia uponyaji. Nazungumza na watu waliookoka. Ukimwacha mtu wa nje ambaye hajaokoka, akija hapa anapokea uzima. Tena wengine wanapokea na baraka, wengine wanajazwa na Roho Mtakatifu. Yaani watu wa nje wakija ni tofauti na mtu anayekaa ndani, ambao ndio nazungumza nao mchana wa leo. Usikae. Imetangazwa fursa hapa kwamba mwaka mzima huu toa mshahara wako wa mwezi katika mwaka mzima, gawanya. Wengine wanafanya kwa ulegevu, wengine wanaona kama ni mambo tu, ni mipango ya mwanadamu. Nataka nikwambie ni madhabahu imesema kuna kitu kikifanyika kwa kupitia mshahara wako, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako ambao hutakaa usahau na utaendelea kumtukuza yeye. Kwa hiyo wapendwa, tuwe makini, tusiwe tu ni watu wa kukaa katika mazoea. Tumekuwa watu wa mazoea sana humu ndani. Labda sio huku, lakini huko kwingine inawezekana na wao ni watu wa mazoea. Sisi ni watu wa kuwajibika kwa Mungu wetu. Sisi ndio jeshi lenyewe la kupeleka injili, kupeleka umisheni, kuharibu kila mipango ya ibilisi. Na kwa nini huwa napenda kuhubiri watu wafanikiwe? Ni kwa sababu tunahitaji fedha kwa ajili ya injili. Lazima watu watoe kwa ajili ya injili. Wapendwa, malaika hawatashuka hapa kuleta pesa. Ila Mungu atakutumia wewe na mimi tupeleke kazi hii, tuinue kazi hii tena kwa upya, ili mataifa wajue yuko Mungu wetu aliye hai. Tena sio mnyonge. Sio mnyonge. Lakini wewe kama unataka vitu hivi, uwe bilionea, uwe ni mtu wa fedha kwa ufahari wako, ndugu, sijui, labda sio kwa Mungu inayemjua. Mungu anataka kujua unataka hizi vitu kwa kusudi gani? Ufalme wake una sehemu gani? Mimi na mke wangu mpaka leo hatukujenga nyumba ya kuishi. Nishaizungumza tena. Nikasema hivi, mpaka nataka nyumba ya milioni 400 au 600. Ni mpaka nifikishe B1 ndio nimwambie Mungu, Mungu nijenge nyumba ya kuishi na unipe kukaa ndani yake. Sio hivi hivi. Ramani tunayo. Mke wangu anajua, tumehifadhi. Kila mara tunabadilisha kulingana na vitu vipya vinavyokuja. Lakini nimesema haitawezekana eti naenda kujenga nyumba ya milioni 400 wakati madhabahu yangu haisomi B. Tunatumia vitu vya kifahari. Yaani wapendwa, iko hivi. Watu wanakuja hapa, wanaombewa kazi, wanapata kazi. Kitu cha kwanza ananunua usafiri. Huo usafiri sio vibaya wala si ulaumu. Huwa najiuliza ina sehemu gani pia senti ngapi kwenye ufalme wa Mungu, ili Mungu ashughulike na huo usafiri, ili Mungu aulinde huo usafiri.
Haya, kesho tunaona nyumba imeota, mchungaji wetu anapelekwa hapo. Anaenda kubariki nyumba. Anaenda pale kubariki nyumba, anakuwepo huyo mwenye nyumba, anakuwepo mchungaji aliyembeba Mungu aliye hai, lakini sadaka yenyewe haipo. Na mchungaji wa watu anarudi tu nyumbani, yuko salama, amina. Kuna namna hatujamuelewa Mungu. Na ndio maana hao wana wa Israeli, Mungu akasema nendeni. Yuda waende, nendeni. Baba, siku ya pili tunaenda, akawaambia nendeni. Walipopata fahamu, wapendwa, na natamani huo ufahamu katika jina la Yesu uingie ndani yako. Kwa jina la Yesu. Walipopata fahamu kwamba tulifundisha wakati wa Yakobo, tulifundisha wakati wa Musa, tumefundisha wakati wa watumishi mbalimbali, sasa nimepata ufahamu. Unafanya vizuri kwenye madhabahu. Sisi hatujaitwa kuwaonyesha ulimwengu tuna hiki na kile. Ukitaka fahari, onyesha Injili, ingia kwenye Injili, tukuone kwenye Injili. Huo ndio ufahari wako, huo ndio ubilionea wako. Hiyo itakusababisha hata nyumba utakayojenga utaikaa kwa raha, si vinginevyo. Mimi fedha nilizopewa mimi nimepewa na Mungu. Watoto wangu nimewaambia hivi, hata hizi nyumba zangu mkifanya mchezo nazipeleka kanisani. Nimewaambia na mke wangu nimewaambia nazipeleka kanisani. Kama nina nyumba au nini napeleka kanisani, naambia Mungu nimekuletea hizi vitu hapa. Maana hawa watoto hawajanielewa, hawajajua. Kwa sababu mimi sikupata utajiri kwa waganga, nimepata utajiri kwenye madhabahu ambayo nilikuwa naiabudu pale Betheli. Sasa leo nije nifanye mchezo. Nimewaambia juzi wale waliokuwepo, nikawaambia iko hivi. Wapendwa, baba, mama, mchungaji, mke wako hapo. Mali nilizopewa, gari, nyumba ziko hapo. Ajabu, si nimevaa pete hii, mke wangu yani kabla hata sijafikishwa mochari ameshaivua. Kweli si kweli? Tusidanganyane, ameshaivua. Kwa hiyo kwenye kaburi nakwenda peke yangu, na tumemwacha rafiki mzuri ambaye tunakwenda naye ambaye ni nani? Matendo. Biblia inasema Joshua, wewe utaondoka hapa na matendo yako yataambatana na wewe. Leo rafiki huyo wa matendo hatumuelewi. Tumeshikilia magari, tumeshikilia manyumba, tumeshikilia ufahari na kujionyesha kwa dunia hii, tukasahau matendo ya kwenda kwa wajane hawa, tukasahau matendo ya kupeleka injili kwa wengine ambao wanafia dhambini, ambao wanatakiwa warudi kwa Mungu. Mungu ana wivu kwa ajili ya hao watu. Hatufanyi hayo. Lakini leo na vitu hivyo siendi navyo wapendwa. Hakuna hata mmoja aliyefukiwa na kitu. Unataka kuwa bilionea? Unataka Mungu akutembelee akupe kazi nzuri? Unataka maisha yako yabadilike? Rudi kwenye Injili, tii neno la Mungu. Unapokuja kwenye madhabahu hii, uje umekamilika mpendwa. Uje wewe, kuhani yupo, na unamuuliza Mungu, na huku umeshikilia kondoo wako tena aliyeonona. Unasema Bwana nimekuja. Nataka nioe. Bwana nimekuja, nataka nikaanze kujenga. Kabla hujajenga unakuja. Mungu, ngoja nikwambie, akiona huku kwake kunaendelea kutumika vizuri, yani kunaendelea kushiba huku vizuri, nataka nikwambie huondoke huku duniani. Nini nitakacho kuondoa? Wakati Mungu anajua wewe unafadhili umisheni, uinjilisti, hizo sadaka zako zinavyokuja zinafanya hiyo huduma. Kwa nini akuondoe haraka? Wapendwa, sisi tuna wito mkuu. Tuna jambo kubwa la kufanya kwenye ufalme wa Mungu kupitia madhabahu. Nimekuambia madhabahu ya kwanza iko ndani yako. Muulize Mungu, huu ujumbe unaokuja ni wangu? Ndio. Ni ufanyeje Bwana niweze kuutekeleza? Hakuna mtu ambaye anamtolea, yani kama ni ungefilisikaga sisi kwa mambo makubwa ambayo Mungu ametupa kugusa. Lakini nilipokuja kuona kadri ninavyofanya najisikia fahari, najisikia kufanikiwa. Sitaki kukupa mifano mingi kwa kadri ya uwezo wa Mungu alionipa kufanya. Ni hivi karibuni tumenunua viwanja Zambia, tumenunua viwanja Msumbiji, kununulia watu ambao walikuwa wanaondolewa pale. Nini? Tena nyingine ilikuwa ni siku ya harusi ya kijana wangu. Nikamwambia mke wangu, haiwezekani watu wakale chakula kwenye harusi.
hapa ametoka Msumbiji anafukuzwa kwenye kiwanja. Nikamwambia katoa hela bwana, leteni hapa kanisani mchungaji apate aende Msumbiji kwenda kukomboa kiwanja. Tubane watakula hicho hicho kitakachokuwepo. Mna by the way hamna mtu amenichangia. Kwa nini, kuna shida gani? Tuko pamoja? Ni iwenda katika kwa nini niko leo mpaka leo? Katika hayo pengine sio lazima. Pengine na Mungu anakumbuka, anaona. Maana Mungu ana namna yake. Sasa unashindwa huku tumekuja kwenye kazi maalum kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu hapa. Anajenga kanisa lake hapo, na sisi tumekuwa mmoja wa kufuatilia. Yani tuko hapo Bennett kwa pesa na kwa muda. Nimezunguka Mwanza. Mke wangu juzi ananiambia, mwaka nilipotoa sadaka hapa Mwanza nikamilikishwa maviwanja. Yaani tuna viwanja hapa Mwanza mpaka unachanganyikiwa, hata zingine hata jana tumepelekwa tunazungushwa tu. Hii inakufaa baba. Lipa hata kidogo kidogo au tukukabidhi. Tafuta hata watu wapi. Mke wangu huyo hapa, mimi sizungumzi kitu cha uongo hapa madhabahuni. Viwanja tunavyo. Juzi mke wangu akaniambia hichi kiwanja hapa kuna kanisa na kiwanja chetu hapa Mwanza. Akaniambia tukate sehemu. Hawa mabwana wanahangaika maana wamekodisha ile eneo. Na tukaja tukamshirikisha mchungaji wetu kiongozi hapa. Tukate kisehemu ili tuwape hawa ndugu. Haya ndio mambo tumeitiwa wapendwa. Sasa unakaa tu unataka tu kuhudumiwa, alafu unataka vitu vikubwa. Tumesoma ile Waefeso mlango ule wa 3 mstari wa ngapi? Wa 20, ambao Mungu anatufanyia mambo makubwa kuliko tuwazavyo. Wewe unataka ufanyie mambo makubwa kuliko tuwazavyo. Tena mnaimba. Na mpaka nyumbani mmeweka kwenye TV mnaimba. Unafikiri atafanya mambo makubwa kuliko uwazavyo bila na wewe kufanya mambo makubwa kwa Mungu? Tusidanganyane. Mchana wa leo mpendwa, ninaomba ubadilike. Naomba turudi, tuwe watu kwenye madhabahu, tuwe tunahudumu madhabahuni. Tutafute kitu cha kufanya. Njoo omba. Saa nyingine kweli huna cha kutoa, lakini sasa uzuri Mungu anajua. Unajua mimi nikija hapa kuomba, Mungu anajua akaunti yangu. Anajua nimeacha ngapi na nimekuja na ngapi kanisani. Nawaambia kweli anajua, na mimi najua hilo. Simfichagi, naambia Mungu hizi vitu ni vyako, nafanyaje hapa? Huwa namwambia Mungu hivi, naambia Mungu sina namna, nafanyaje? Ananiambia mwanangu fanya. Nafanya. Wewe unafikiri kumpelekea mtu gari ya milioni 400 unampa pap? Unafikiri mchezo? Wewe unapoteza network. Tungetamani kuona hivi. Natamani kuona watu kama hawa kina Dickson, askofu wetu. Watu kama hawa ingekuwa tunawawezesha magari nini. Yaani sisi ndio tunakuja hapa, kwani kuna shida gani kwenye kupeleka injili? Anasema nimekwama hapa. Sisi kama kanisa la mahali pamoja tunasimama tunasema tuko tayari kwenda na wewe. Akienda mahali fulani tuko tayari. Injili ingekuwa tumekuwa vichaa. Na Mungu lazima aturudi kutubariki. Hiyo nimemuona kama ananibariki mimi, kwa nini asikubariki na wewe? Hana wivu, hana upendeleo. Naomba kumalizia kusema tuondokane kwenye mazoea. Usije kanisani hapa kama mtazamaji, kama utafikiri kwenye uwanja wa mpira, uko stadium wapi sijui. Njoo hapa ukiwaza kwa nini na mimi sipate pikipiki nipeleke Mtwara kwa mchungaji fulani? Kwa nini sipate hata baiskeli nipeleke mahali fulani kwa yule mtumishi nimemuona anataabika? Lakini vyote vipite kwenye madhabahu hii kupitia askofu wetu mchungaji Mbuke. Ipite hapa basi inaenda huko nakotaka iende. Ndipo utakapopokea mbaraka wako. Usijifanyie ovyo. Maana anajua iende kwa mtu sahihi kwa namna gani. Naomba usimame. Hawa wana walipata ushindi mara baada uzuri wa Mungu katika utatu. Katika utatu wakapata ushindi. Mara ya kwanza wamefeli, walishindwa kujielewa, walishindwa kujitambua. Mara ya pili wakafeli, lakini mara ya tatu ashukuriwe Mungu, alileta ufahamu kwenye kundi hilo. Na leo wapendwa, na mimi naomba kwa Mungu wangu kwamba alete ufahamu kwako, ili kwamba ujirudi.
Kazi kubwa imetangazwa hapa, ni fursa. Nimesema juzi, jana na leo pia kwenye ibada iliyopita, mpendwa, ukitaka Mungu akubariki uwe msafi wa roho, dhambi isitajwe. Ninarudia, dhambi yoyote isitajwe kwako. Mungu anapingana na hiyo miungu ya dhambi yako, ya dhambi hizo ambazo zinatajwa huko duniani, pengine hapa hazipo. Usiingie kwenye hiyo. Uwe msafi pia wa mwili. Ukiwa msafi wa roho, uwe msafi wa mwili. Mungu ni msafi na anakaa mahali safi. Kama unataka Mungu akubariki, hataki dhambi itajwe kwako, ili achilie na hivi. Jambo la mwisho, nini unakusudia endapo ile madhabahu ambayo wewe utakuja kubeba zege Jumatano kwenye mkesha, na unakusudia nini Mungu akikubariki? Ukawaonyeshe ndugu zako, ukaonyeshe ufahari, au unakusudia kuongeza kasi ya kupeleka umisheni injili kule ambako hakujafikiwa? Mungu anaangalia pia nini kusudi ulilonalo kwenye mbaraka wake. Maanake Mungu agawi toachilii mali zake ovyo. Sio Mungu akujionyesha kwamba wewe hivi. Vyote hivyo ni mali yetu vilivyoko. Ndio maana akasema hapa, Bwana sikiliza, kwa ajili yangu mimi umeacha vyote, nyumba, nini, nitakuzidishia hata hizo nyumba mara 100, hao wazazi mara 100, sijui chochote mara 100. Na umeacha kwa sababu ya injili. Iwe umeacha kwa sababu ya injili. Kawaangalia watu wote wanaopeleka injili, kawaangalia walizonazo, afya walionayo, maendeleo walionayo, hawajawahi kupungukiwa. Hilo ndio kusudi tuliloitwa hapa kwenye madhabahu. Mchana wa leo madhabahu imesema na wewe. Funga macho yako. Unawaza nini kwa habari ya Mungu? Unawaza nini kwa habari ya Kristo? Unawaza nini kwa habari ya Injili? Kuna watu ambao wameahidi hapa kwa utani utani tu, kwa sababu ni mkumbo. Pengine wako hapa na unataka tukuombee kwamba sasa nimeelewa napaswa kufanya vizuri kwa nguvu ya mwili, kwa nguvu ya fedha, kwa chochote kile ambacho ya madhabahu ya Bwana inayojengwa hapa BMCC. Kama uko hapa nyosha mkono. Kwamba sikufanya vizuri katika viwango niliahidi, lakini kumbe sivyo. Sikujitoa kwa ajili ya kufanya huduma hapa, kuja kufanya kazi pamoja na wengine kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Na nimesema lazima uzingatie usafi wa moyo. Nyosha mkono wako mahali ulipo, tuombe pamoja na wewe mchana wa leo. Naomba uje hapa mbele. Asante kwa mikono hiyo. Naomba uje hapa mbele. Chukua hatua. Njoo tu. Pengine hukufanya vizuri, ulisikia madhabahu ikisema lakini hukujali. Wewe tu unajua wewe mwenyewe. Hii kazi ni yetu pamoja. Hatujakosa kitu cha kumtolea Mungu. Ndio maana hata unakuta watoto wako wanahangaika. Kumbe ulipewa na nafasi ya kufanya kitu kwenye madhabahu ya Mungu hukufanya. Leo watoto kule hawakukumbuki. Watoto kule wana mahangaiko. Wewe ambaye utasema tu nahitaji maombi kwa ajili ya somo hili, naomba uje pia hapa mbele. Kwa nataka kuolewa au kuoa, naomba uje hapa mbele. Kuna vitu vimekusumbua kwa muda mrefu. Wapendwa, sisi tuliookoka hatupashi kukaa na jambo zaidi ya miaka 2 au mmoja. Lazima mabadiliko yatokee. Lazima wapendwa, uking'ang'ania jambo miaka 5, 10, lazima ujiulize kuna wapi nimekosea. Kwa hiyo wewe ambaye hujapata mtoto, nakupa shauri, tafuta kitu kizuri njoo nayo kwenye madhabahu. Wewe ambaye hujaolewa, tafuta kitu kizuri njoo nayo kwenye madhabahu, mwambie Mungu, umri wangu watosha, nahitaji mume. Njoo kwenye madhabahu na kitu kizuri. Yaani unakuja na maombi yako vizuri, unamuomba Mungu, kamilisha na sadaka, lakini mkabidhi kuhani wako, naye atakuombea. Tunafunga huo ukurasa katika jina la Yesu. Lazima sasa mabinti wetu waolewe, Vijana waoe. Hiyo nayo ni ufahari ndani ya kanisa ya Mungu. Nyosha mikono. Nenda mbele za Bwana sasa. Wewe ndio unajua ni nini ambacho kimekusababisha uje hapa mbele. Kama uliahidi isivyo, sasa unataka kuongeza, sema na moyo wako. Mwambie Mungu nisamehe. Nataka nikwambie ukweli. Baba yetu ambaye ni Mungu, yeye anaachilia mambo matatu. Anaachilia jambo la kwanza, anaachilia upendo. Ndio maana akamleta Yesu Kristo. Ameupenda ulimwengu na akakupenda wewe na mimi. Lakini jambo la pili, anaachilia huruma. Yeye ni Baba. Lakini jambo la tatu, anaachilia rehema, ambao ndio mchana wa leo tunamuomba rehema katika yale ambayo tumekosea kwenye madhabahu yake. Tumechukulia hali ya mazoea, tumechukulia hali ya kawaida, tumekaa tu hatuzingatii. Kumbe sio maisha ya wokovu, sio maisha ya namna hiyo. Zungumza kwenye moyo wako, sema na Bwana wako. Yuko hapa, uwepo wake uko hapa, unakuhudumia. Tengeneza na yeye mchana wa leo katika jina la Yesu. Ni kazi yangu ndogo tu kukuombea, lakini wewe ndio unayeweza kumwambia Mungu ni rehemu hapa. Wewe ni Baba, ni rehemu. Wewe ni Mungu, zidi kuzungusha upendo wako kwangu. Wewe ni Baba, Bwana nihurumie katika haya. Ponya familia yangu. Umefungwa kwenye kazi kwa sababu tu kumbe hujafanya vizuri kwenye madhabahu. Umefungwa katika eneo la familia yenu kule, wameshindwa kuokoka, kumbe ni wewe ni tatizo. Wewe hujachangamkia madhabahu ili kuvunja roho za kule kwenye familia zenu. Katika jina la Yesu, mchana wa leo Bwana anakwenda kutengeneza na hayo. Wazazi wako wanakukataa, wazazi wako wamekuacha, wamekunyoshea mikono na maneno mabaya, lakini leo kwa sababu unatubu, nataka nikuhakikishie, ukafanya toba ya kweli, wazazi wako watarudi kwako katika jina la Yesu. Umemaliza chuo kikuu, unatangatanga kutafuta kazi, mpaka leo kazi hiyo hujaipata. Nataka nikuhakikishie, changamkia kazi hii ya madhabahu, kwamba upeleke injili kwa wewe binafsi, kumleta mtu kwa Yesu, ama kutoa fedha yako, ama kufanya chochote kwa ajili ya wajane na yatima. Utaona jinsi Mungu atakavyoachilia. Baba, nakushukuru, hakika wewe ni Mungu. Mchana leo tena umejitwalia watu hawa ambao wameona kabisa kwamba umesema na mioyo yao katika eneo la kujenga madhabahu hapa BMCC, lakini katika maisha yao ya kila siku kwamba wamefungwa katika kazi. Pengine wengine wanahitaji wake, wengine wanahitaji waume. Bwana, wewe hujashindwa lolote. Kama ulivyowapa ushindi wana wa Israeli ile siku ya tatu, leo ikawe siku ya tatu kwa mama huyu, ikawe siku ya tatu kwa baba huyu, ikawe siku ya tatu kwa kijana wa kike na wa kiume na kanisa lako, katika jina la Yesu kupata ushindi. Maana yake wanarudi kwenye madhabahu. Mungu, umetuita tukutumikie. Umetuita Bwana tuwe karibu na wewe, tuwe na ushirika na wewe. Tumepoteza ushirika na wewe. Naomba uturejeshee mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninamfungua mama huyu, ninamfungua baba huyu, ninamfungua kijana wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Sasa Bwana, watakaposhika injili wakazidishwe mara mia, ili wauone utukufu wako, na utukufu wote na heshima na sifa vikurudie wewe. Nami ambaye Bwana nimesema maneno yako kwa ufasaha kadri ulivyonisaidia, Bwana ninakurudishia utukufu na sifa. Bwana asikurudie wewe pekee. Sintagusa chochote Bwana, maana ni wewe tu uliyenipaka mafuta, na Bwana wa majeshi ninakurudishia kwamba Mungu umetenda kama ambavyo Mungu umejaza kwenye moyo wangu. Ninakubariki, ninakutukuza, ni katika jina la Yesu. Amen.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.